Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nadhani hii ni habari njema kwa watu wote ambao wanapenda kuona mziki wetu hapa East Africa unazidi kusonga mbele siku hadi siku, na sio tu hapa East Africa, Afrika nzima kwa ujumla unazidi kupiga hatua siku hadi siku. Msanii wa muziki wa Bongo Flava nguli kutoka hapa East Africa, anamzungumzia Diamond Platnumz au Nasibu Abdul Juma, ametumika kama mfano kwa wasanii wengine kujifunza namna gani wanaweza kufanya mziki wao ukaenda kimataifa zaidi katika mtandao wa YouTube. Sio tu hapa barani Afrika, no, wasanii wote duniani kujifunza. Tena ukisoma makala hii vizuri, mwanzoni kabisa pale wanaanza kusema kwamba wasanii wa Marekani wanaotaka kuwasha moto YouTube wanapaswa kujifunza mikakati hii ya wasanii wa Afrika waliotoboa kimataifa. Ukisoma mwanzoni kabisa mwa makala inasema hivyo, na mtu ambaye au msanii ambaye ametumiwa kama mfano hapa ni Diamond Platnumz. So hata wasanii wa Marekani pia wameshauriwa kujifunza namna gani wanaweza kufanya mziki wao ukaenda kimataifa zaidi katika mtandao wa YouTube kutoka kwa wasanii hawa barani Afrika. Msanii aliyetumiwa kama mfano nimekuambia kwamba ni Diamond Platnumz. So anamaanisha hadi kina Rick Ross wajifunze kupitia yeye jamani, au kina Chris Brown pia wajifunze kupitia Diamond Platnumz, au wale ambao hawajatoboa kimataifa zaidi wajifunze kupitia Diamond Platnumz. Makala hii inasema kwamba how to go global on YouTube, watch and learn from Africa's top music stars, kwamba namna gani unaweza kwenda kimataifa zaidi katika mtandao wa YouTube, yani video zako zikatazamwa na watu kutoka nje ya nchi yako. Kama unakaa nchini Kongo, video zako zitazamwa na watu kutoka nchini labda Marekani, Ghana, Nigeria na nchi nyingine kadha wa kadha. Jinsi gani unaweza kwenda kimataifa zaidi katika mtandao wa YouTube. Hebu jifunze na tazama hii kutoka kwa wasanii wakubwa barani Afrika, na msanii ambaye ametumiwa kama mfano ni Diamond Platnumz. Makala hii inapatikana katika tovuti au website kubwa duniani ya Billboard. Hawa wanamiliki jarida, ni website lakini inamiliki jarida na wanaendesha pia charts kubwa duniani, sio tu nchini Marekani, ni duniani kote kwa ujumla ya mziki, na wasanii wengi wakubwa nchini Marekani wanaitumia chati hiyo kuona wasanii gani right now wamefanya vizuri na wapi right now hawajafanya vizuri na vitu kama hivyo. So ni website ambayo inaheshimiwa sana, sio tu nchini Marekani, duniani kote kwa ujumla. And right now wameonyesha nia ya kupambania au nia ya kuchimba zaidi mziki wetu hapa barani Afrika, cause wameanzisha safu maalum kwa ajili ya mziki wetu hapa barani Afrika, inaitwa Africa Now. Ukiingia hapo kuna makala nyingi sana za mziki wetu hapa barani Afrika na inapatikana katika website hiyo ya billboard.com. Kitu kikubwa sana. So wameona right now pia wauangalie zaidi kwa ukubwa mziki wetu kutoka hapa barani Afrika. Naomba nikusomee makala hii kwa lugha ya Kiswahili, cause imeandikwa mwanzo mwisho kwa lugha ya Kiingereza. Mwandishi ni Frank Digiacomo. Inaanza kwa kusema, naomba nisisome kwa lugha ya Kiingereza, nimetafsiri hapa kwa lugha ya Kiswahili, naomba nisome mwanzo mwisho kwa lugha ya Kiswahili. Sasa hiyo sehemu ambayo inamhusu Diamond Platnumz, msanii kutoka hapa hapa East Africa. Bila shaka watu wengi mtapenda namna gani au jinsi gani Diamond Platnumz ametumiwa kama mfano katika hiyo makala. Jamani, website hii inafuatiliwa na wasanii wote wakubwa kutoka nchini Marekani na nchi nyingine ambazo wewe unazifahamu, akina Rick Ross, kina Chris Brown na wasanii wengine wakubwa kina Cardi B, Nicki Minaj, wote wanaifuatilia vilivyo hii website ya Billboard. Nimekuambia kwamba inaendesha charts kubwa za mziki kutoka hapa duniani, sio tu nchini Marekani, ni duniani kote kwa ujumla. Naomba nianze kusoma kwa Kiswahili kama walivyoandika wao. Kama unavyoona imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, ila mimi nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Wale ndugu zangu ambao mnajua kusoma Kiingereza mtakuwa mnasoma hapo, ila mimi nimetafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Wanaanza kwa kusema hivi: wasanii wa Marekani wanaotaka kuwasha moto YouTube wanapaswa kujifunza mikakati hii ya wasanii wa Afrika waliotoboa kimataifa. Makala inasema hivi: namna gani unaweza kwenda kimataifa ndani ya mtandao wa YouTube. Hebu tazama na jifunze hii kutoka kwa wasanii wakubwa hapa barani Afrika. Na inaanza kusema hivyo: wasanii wa Marekani wanaotaka kuwasha moto YouTube wanapaswa kujifunza mikakati hii ya wasanii wa Afrika waliotoboa kimataifa. Wasanii wa Magharibi wanaweza kujifunza kutoka kwa wasanii wa Afrika, hasa wale waliotoboa kimataifa, anasema manager wa YouTube Music Trends Kevin Minan.
Anayesimamia mkusanyiko na uchambuzi wa chart za YouTube Music na takwimu zinazopatikana kwenye charts hii ya Billboard Deep Dive. Ameshare namba za Net Worth Trends alizozipata kwenye mchakato huo. Minan aliguswa zaidi na mtindo wa kiubunifu wa msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz anaotumia kwenye chaneli yake ya YouTube. So Minan aliguswa sana na mtindo ambao Diamond Platnumz anautumia kupromote muziki wake kwenye chaneli yake ya YouTube, ikiwa ni sehemu ya ubunifu wake wa kijasiriamali ambao unaunganisha kituo cha radio na record label ya Wasafi inayowasimamia Rayvanny pamoja na Harmonize ambao ni miongoni mwa wasanii wakubwa right now barani Afrika. So yeye alikuwa anajua Harmonize still up to now yuko under record label ya Wasafi. Minan, right now Harmonize ametoka bana, kama ulikuwa ufahamu inabidi ulijue hilo. Katika kipindi hicho Platnumz amekusanya kitu ambacho Minan anakiita mind blowing, ambacho ni subscribers milioni 3.6 pamoja na watazamaji au views milioni 980 katika chaneli yake ya YouTube, na asilimia 80 wanatoka nje ya Tanzania. Yani Tanzania kwenye chaneli yake watazamaji ni asilimia 20 tu, asilimia 80 wanatoka nje ya nchi ya Tanzania. Sio mchezo. That's why ametumiwa kama mfano wa namna gani unaweza kwenda kimataifa zaidi katika mtandao wa YouTube. Katika kipindi cha kuanzia Mei 1 mwaka 2019 mpaka Mei 1 mwaka 2020, Minan anasema kuwa kidunia Kenya ambayo inapatikana kaskazini mwa nchi ya Tanzania wamempa views nyingi Platnumz ikifuatiwa na Tanzania pamoja na Marekani. So nchi ya Kenya ndio inaongoza kidunia, inaongoza kwa kumpa views nyingi Diamond Platnumz kuliko nchi nyingine yoyote. Hata Tanzania sisi hatuwafikii Kenya kwa kumpa views Diamond Platnumz. Minan anasema alishangaa baada ya kugundua kuwa Diamond Platnumz aliposti video 600 katika kipindi hicho cha mwaka mmoja, kuanzia Mei 1 mwaka 2019 mpaka Mei 1 mwaka 2020, ni kipindi cha mwaka mmoja. Naomba ninukuu maneno ya Minan, anasema kwamba ilinibidi niangalie mara tatu kama ni sahihi. Anasema njia ya Diamond Platnumz kupromoti nyimbo zake ni ya kujifunza, ni ya kufunza, kumradhi, sio ya kujifunza, ni ya kufunza. Njia ya Diamond Platnumz kupromoti nyimbo zake ni ya kufunza. Kwa kila video rasmi anayoitoa, na hizi ni video zenye kiwango kikubwa cha utayarishaji au wengine wanaweza kuita uandaaji, production. By the way, anaweza kuwa na video 5 hadi 20 au zaidi za nyimbo na zile ambazo sio za nyimbo, kwa mfano documentaries au video za behind the scene. Wimbo latest wa Diamond Platnumz ni Jeje. Minan anasema kuwa mwanzoni alianza kuposti video rasmi, baada ya hapo akaposti clips nyingine tatu ambazo ni lyric video na dance version na karaoke version ile ambayo haina sauti na video ya animation, kama unakumbuka ile animation ya Jeje. Unamuona anagusa zile pointi ambazo anawashirikisha subscribers wake, lakini pia akipata subscribers wapya. Anasema Minan na kuongeza kuwa wasanii kadhaa kutoka barani Afrika waliotoboa kimataifa wanatumia njia hiyo, na hicho ni kitu ambacho tunashauri wasanii wote wafanye au wajifunze duniani kote, sio tu hapa barani Afrika, duniani kote inabidi wafanye. So Diamond Platnumz ametumiwa kama mfano kuwashauri wasanii wengine wajifunze namna gani wanaweza kwenda kimataifa zaidi katika mtandao wa YouTube. So msimchukulie kwa udogo ambao wenyewe waga mnamchukulia, mchukulieni kwa ukubwa ambao watu wengine wa nje wanamuona. Msanii kutoka East Africa kutumiwa kama mfano kwa wasanii wengine kujifunza namna gani wanaweza kwenda kimataifa zaidi katika mtandao wa YouTube, sio tu barani Afrika bali duniani kote. Kwa nini hawajamtumia Davido? Kwa nini hawajamtumia let's say Burna Boy? Hawajamtumia let's say Wizkid? Wamemtumia Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho inabidi tujifunze, na hapa ndo unakutana na takwimu ya wasanii ambao kuanzia hiyo tarehe Mei 1 mwaka 2019 up to Mei 1 mwaka 2020 walioingiza views wengi au waliofanya vizuri katika mtandao wa YouTube ndani ya hicho kipindi cha mwaka mmoja. Ni ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Mei 1 up to Mei 1. Wameanza bara zima la Afrika, then wakaja zile nchi ambazo zinapatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Top 15 Sub-Saharan African Artist based on global views. Tuanze kusoma hii ambayo inajumuisha bara zima la Afrika.
Kumbuka tu ni based on global views. Ni top 15, ni 15 bora ya wasanii ambao wanaongoza au wasanii ambao walifanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube kwa kipindi hicho cha mwaka mmoja. Nisikudanganya, wasanii wengi hapa siwafahamu, zaidi ya Mohamed Ramadan na wasanii wengine kadha wa kadha hapa, lakini wasanii wengi ambao wamefanya vizuri, hata huyu ambaye ameshika namba 1 nisikudanganye, nilikuwa hata simfahamu. Nahisi hata wewe pia ulikuwa umfahamu. Anaitwa Hamobika. Huyu anatokea nchini Misri. Ndani ya kipindi hicho cha mwaka mmoja ameingiza jumla ya watazamaji au views bilioni 1.14. Then namba 2 anashika anaitwa Saad Lamjarred. Huyu anatokea nchini Morocco, ameingiza watazamaji au views milioni 868. Anayefuata ni anaitwa Soolking, ameingiza views milioni 829.45. Huyu anatokea nchini Algeria. Anafuata Amri Diaby, huyu anatokea nchini Egypt. Anafuata Mohamed Ramadan, bila shaka watu wengi mnamfahamu kutoka Egypt pia. Anayefuata ni Hassan, anaitwa Hassan Shakoshi, anatoka nchini Misri pia. Anafuata Shirin, anatoka nchini Misri. Anafuata Tamir, anatoka nchini Egypt pia. Anafuata Mohamed Hamaki, anatoka nchini Misri kwa mara nyingine tena. Hiyo namba ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So namba 1 up to 9 wote wanatoka kwenye zile nchi ambazo zinapatikana kaskazini mwa jangwa la Sahara. Then ndo anafuata namba 10 Burna Boy. Namba 11 anafuata Khalid. Burna Boy bila shaka unafahamu anatokea nchini Nigeria. Anafuata Khalid anatokea nchini Algeria. Anafuata nani? Anafuata anaitwa Zuhail, anatokea nchini Morocco. Anafuata Balti anatokea nchini Tunisia. Then namba 14 ndo anafuata Diamond Platnumz anatokea nchini Tanzania. Anafuata Davido kutoka nchini Nigeria, pia ana asili ka Umarekani, kozi ndo amezaliwa kule nchini Marekani. So anafuata Davido anashikilia nambari 15. Unaweza kuona hapa Diamond Platnumz anashikilia nambari 14 ukiangalia bara zima la Afrika. Hapa wameunganisha nchi ambazo zinapatikana kaskazini na kusini mwa jangwa la Sahara, lakini ukizitenga ukija zile nchi ambazo zinapatikana kusini mwa jangwa la Sahara au Sub-Saharan countries, ukiangalia ile top 15 Sub-Saharan African artists based on global views, wa kwanza anaanza ni Burna Boy kwa kipindi hicho cha mwaka mmoja kuanzia Mei 1 mwaka 2019 up to Mei 1 mwaka 2020, anaanza ni Burna Boy, anafuata Diamond Platnumz, anafuata Davido, anafuata Fally Ipupa, anafuata Wizkid, anafuata Innoss'B, anafuata Tekno Miles, anafuata Mr Eazi. Harmonize anashikilia nambari 9, alafu anafuata Rayvanny nambari 10. Sasa tuna wasanii watatu hapa kutoka hapa East Africa. Tunaye Diamond Platnumz anashikilia nambari 2, tunaye Harmonize anashikilia nambari 9, then Rayvanny anashikilia nambari 10. Alafu anakuja Mr Flavour kutoka Nigeria anashikilia nambari 11, Sinach, Eddy Kenzo. Pia tunaye Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda anatokea hapa East Africa anashikilia nambari 13. Alafu nambari 14 ni Yemi Alade, alafu nambari 15 ni Joe Boy. So Diamond Platnumz ameshikilia nambari 2 ukiangalia zile Sub-Saharan countries, lakini ukiangalia Afrika nzima kwa ujumla anashikilia nambari 14. Sio mchezo hapo, Wizkid hayupo kwenye orodha. So Diamond Platnumz ametufanya wana East Africa na Afrika nzima kwa ujumla tutembee kifua mbele kwa kutumika kama mfano wa wasanii wengine duniani kujifunza namna gani unaweza kupeleka mziki wako kimataifa zaidi duniani kote. Jina langu naitwa Middlesimba. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Bye bye till the next time.